Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi katika Qur'an, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiweka kwa wanadamu kwamba yeye yujibu da'wata da'i, anajibu dua ya mwenye kuomba dua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka taratibu za kumuomba, ameweka masharti ya kumuomba, na akataja vizuizi vya mtu kuto kujibiwa dua yake. Sasa katika hii hadithi ya leo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea masail min mawani istijabati dua, mambo ambayo yanapelekea mtu kutojibiwa dua, zake. Miongoni mwa mawani, vitu vinavyozuia mtu kutokukubaliwa dua yake, ni pamoja na al-istijal, kuwa na haraka ya kujibiwa. Istijal, kuwa na haraka. Unataka umuombe Mwenyezi Mungu sasa hivi na unataka sasa hivi akujibu, au kesho akujibu, au unamuhesabia Mwenyezi Mungu ndani ya wiki hii nataka unijibu. Sema hilo ni katika mawani al-ijaba, istijaba, katika vizuizi vya kutokukubaliwa dua. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa almathal, yeye ndio mfano katika maisha yetu, wa huwa alqudwa, na yeye ndio kiigizo chetu sisi kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuomba sana Mwenyezi Mungu dua katika maeneo tofauti na katika mazingira tofauti tofauti. Wanasema wanachuoni wa tarikh kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 4 toka kupewa kwa utume, fi rabi'ati minan nubuwa, fi sanati rabi'ati minan nubuwa, katika mwaka wa 4 toka anapewa utume, mwaka wa 4, kipindi ambacho Waislamu ni wachache sana, nguvu inayotawala katika nchi ya Maka ni nguvu ya kikafiri. Mushirikin ndio waliokuwa wamekamata mamlaka ya dola ya Maka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatokea siku moja akaamua kwenda kusali katika msikiti wa Maka. Sanadidi Quraish, wale vigogo vya Kiquraish, Abu Jahal, Uqba ibn Mu'ayth, Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Umayya ibn Khalaf, vigogo wale wa Kiquraish wanaokamata dola ya Maka wakiwa wamekaa pembeni. Mtume anasali, akasema Abu Jahal anawaambia wenzie wale, man minkum yati bisala jazuri bani fulan, hivi ni nani kati yenu nyinyi jamani anayeweza kwenda kununua, kuchukua uchafu, kinyesi kile cha wanyama, kinyesi cha ngamia katika zizi la watu kabila fulani, kisha alete huo mzigo wa kinyesi hadi hapa, tumvizie Muhammad akienda kusujudu tu, tummiminie yule uchafu wote. Faqala ashqa alqaum, muovu kabisa katika wao ni Uqba ibn Abi Mu'ayth. Akasema hilo jambo dogo hilo, kazi hiyo niachieni mimi. Akanyanyuka akaenda akazoa uchafu, kinyesi, akaja nacho akamvizia Mtume amesujudu, akiwa kwenye sujada akamjazia, akamwekea. Kitu kibaya sana. Mtume wa Allah, Mtume wa Allah yuko ndani ya ibada ya sala katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, Anafanyiwa udhalilishaji wa namna hii. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, wa ana andhuru ilayhi la ughni shay'an, mimi namtazama Mtume akifanyiwa hali hii, anafanyiwa matendo haya mbele yangu, lakini siwezi kufanya chochote. Sisi tuko wachache, wenyewe wako wengi. Wamefanya kitendo cha namna hii, faja'alu yadhhakuna alayhi, wakawa wanamcheka Mtume. Wayamilu ba'dhum ala ba'd, wakawa wanalaliana kwamba kwa kucheka, kwamba wanafurahi kwa kejeli na kashfa, dharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam fabaqiya sajidan lam yarfa' ra'sa, kawa ameendelea kusujudu, hajainua kichwa chake muda mrefu. Binti yake Fatima akasikia hilo tukio, akaja mbio, akamkuta babake bado amesujudu na uchafu ule uko juu ya mgongo wake. Fa asbahat tuzil anha as-sala, akawa anaondosha ule uchafu katika mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akainuka, akamaliza dua zake, akiwa kwenye sala akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Abi Jahl, Allahumma alayka bi Uqba ibn Abi Mu'ayth, Allahumma alayka bi Utba ibn Abi Rabi'a, Allahumma alayka bi Umayya ibn Khalaf, Allahumma alayka bi Shayba ibn Rabi'a. Akawa anamtaja mmoja baada ya mwingine kwa kumwapiza, anamwambia Mwenyezi Mungu, naomba waangamize hawa, huyu muangamize huyu, muangamize huyu, muangamize huyu na huyu na huyu, mmoja baada ya mwingine katika walioshiriki kwenye lile tukio. Ni dua ya Mtume ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ni afdalu khalqillah, ni bora ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, anaomba dua katika tukio ambalo limefanywa na watu wanaokinzana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiwafikie wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu aliijibu dua hii muda gani? Baada alhijra fi ghazwati Badri 10 sanawat, baada ya miaka 10. Baada ya miaka 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anaikubali na kuijibu dua hii katika vita ya Badri. Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaituhum sar'a fi Badri, nikawaona wale wote walioombewa dua na Mtume wamekufa katika vita ya Badri wote. Uqba bin Abi Mu'ayt, Shayba bin Rabi'a, Utba bin Rabi'a, Umayya bin Khalaf, Abu Jahal, wote wamekufa. Lakini dua ya Mtume imechukua miaka 10. Wewe unataka umuombe Mwenyezi Mungu leo na unataka kesho akujibu, asipokujibu umekasirika, uendelee kumuomba tena. Si utaratibu wa dua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hii hadithi, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, Mwenyezi Mungu atajibu dua ya mmoja wenu muda wa kuwa hakufanya haraka. Ma lam ya'jal, muda wa kuwa hakufanya haraka. Yaqulu qad da'awtu rabbi, ikawa huyu mja anasema nimemuomba Mungu, nimemuomba Mwenyezi Mungu, da'awtu rabbi falam yastajibu li, alafu wala hakunijibu maombi yako, nimemuomba Mwenyezi Mungu. Na haya tunayaona sana, mtu ana mambo kadhaa wa kadhaa, mtoto wake anaumwa, kalazwa hospitali wiki, kalazwa mwezi, miezi miwili, unaenda unamwambia muombee Mwenyezi Mungu. Ama nimemwambia sana Mungu, nimeomba dua we.
Maana yake Mungu kanchunia. Na hili halifai kusemwa na Muislamu. Ahlul ilmu wanasema neno hili kaannaka tunsibu ila Allah albukhl, yani wewe kana kwamba unaambia Mwenyezi Mungu ni bakhili, anacho hataki kunipa. Yani ukiwa unaomba Mwenyezi Mungu alafu ukaanza kusema nimeomba Mungu we mpaka nimechoka, wanasema maana yake wewe unamnasibisha Mwenyezi Mungu na ubakhili. Fa huwa ghayatul qubh, ambayo hili ndio jambo baya kuliko ni mambo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki mtu aseme hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu, aliha alayhi, mbembeleze, rudia na rudia na rudia, ikibidi miezi mitano, ikibidi mwaka, ikibidi miaka miwili, ikibidi miaka sita, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakujibu tu dua yako, lakini usifanye haraka. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika mapokezi mengine yaliyopokewa na Imam Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu yustajabu lilabdi, hapata acha kuwa mwanadamu anajibiwa dua zake, ma lam yad'u biithmin, muda wa kuwa mwanadamu huyo haombi dhambi. Unamwomba Mwenyezi Mungu katika mambo ya khairat, hakikisha Mwenyezi Mungu atakujibu. Usimwombe katika dhambi. Au biqati'ati rahim, hatoacha kuwa Mwenyezi Mungu anamjibu mwanadamu maombi yake muda wa kuwa haombi kukata udugu. Usiombe kukata udugu na ndugu yako, hilo hatolijibu Mwenyezi Mungu. Lakini ukiomba lingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Lakini ma lam yastajil, tumenarudia tena katika riwaya hii, muda wa kuwa huyu muombaji lam yastajil, hakufanya haraka katika maombi yake. Qila, pakasemwa na masahaba kumwambia Mtume, ya Rasulullah, wa mal istijal, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwa na haraka ni kupi? Yani vipi mwanadamu anakuwa na haraka ambayo inazuia dua zake zisijibiwe? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu, mwanadamu atakapofika kusema da'autu wa qad da'autu, nimemwomba Mwenyezi Mungu na hakika nimemuomba tena Mungu, nimemuomba na tena Mwenyezi Mungu, falam ara yastajibu li, na wala sijaona Mungu kunijibu maombi yangu haya. Anasema hiki kitu kikiingia katika kichwa cha mwanadamu, fayastahsir, anachoka, anakata tamaa, wayadau dua, na mwisho wake anaacha kumwomba Mungu tena, anaacha kumwomba Mungu. Sasa ili usikate tamaa na ili usiache kumwomba Mwenyezi Mungu, jizuie kuwa na haraka. Usimhesabie Mungu, usimhesabie, usimwambie Mungu ya Rabbi, nimekuomba mwaka wa tatu huu. We muombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-Ghani, Mwenyezi Mungu tajiri, Allah ni mwingi wa fadhila, Mwenyezi Mungu ndio malikal mulk, ufalme wote katika huu ulimwengu uko chini ya mikono yake. Na wanachuoni wanasema mara nyingi mwanadamu ukimwona anakuwa na hiyo sura ya kukata tamaa, ukimwona mwanadamu anaingia na hiyo hali ya kulalamika, nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu, anasema mara nyingi mwanadamu huyo huwa nafsi yake inamsumbua na kumjengea shaka juu ya mambo aliyoyafanya mbele ya Allah.
Anautuhumu upande mmoja wa maisha yake umefanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu hakubali maombi yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala analikemea hilo katika Qur'an, hikayatan an Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, alipokuwa akielezea kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, na hakuna anayekata tamaa ya rehma ya Mola wake illa dhallun, isipokuwa wale ambao wamepotea, wamefanya maasi. Kwa hiyo anatazama upande wa makosa aliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akivuta anafikiri sasa, mimi nilidhulumu mtu fulani kiwanja chake, inawezekana Mwenyezi Mungu ndo maana haya maombi yangu na dua yangu ya kumwombea mwanangu apone, Allah ijibu. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulevi niliolewa miaka fulani, inawezekana kwa rushwa ninazozitoa, inawezekana kwa dhulma niliyoifanya katika jambo fulani, inawezekana kwa upande huu wa makosa aliyonayo. Wakati mwingine ndio unampelekea kuwa na shaka na hofu ya dua zake anazomuomba Allah kwamba hazitajibiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu chake kitukufu, hikayatan an Ibrahim, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, na wala hakuna anayekatia tamaa rehma ya Allah isipokuwa wale ambao wamepotea. Na hili atakiwi mwanadamu alipe nafasi kwamba mwanadamu makosa aliyomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maasi uliyoyafanya, hata kama yatakuwa makubwa kiasi gani, yasikukatisha tamaa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali dua unazomuomba. Allahu Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Allahu Karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, huruma ya Mwenyezi Mungu imeenea, imekifikia kila kitu. Kuwa na yakini katika hilo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istajaba da'wa sharri khalqihi, ikiwa Mwenyezi Mungu amekubali dua ya muovu kabisa katika viumbe wake, dua ya kiumbe ambaye ni nambari moja katika waovu wa ulimwengu, Iblis la'i, Shaitan, amemwomba Mungu na Mwenyezi Mungu akamkubalia dua yake, kama ilivyo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kujibu maombi ya Fir'aun ya Iblis, qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun. Ibilisi alimwomba Mwenyezi Mungu, anzirni ila yaumi yub'athun, na kuomba Mwenyezi Mungu nipe wakati wa kuishi zaidi mpaka kile kipindi ambacho watu watafufuliwa. Qala innaka minal mundharin, Mwenyezi Mungu akasema umepewa wewe, umepewa muda wa kuishi mpaka siku watakapofufuliwa watu. Innaka minal mundharin, hakika wewe ni katika waliopewa muda wa kuishi mpaka siku ya Kiyama. Kwa dua, wa huwa sharru khalqihi, na yeye ndio muovu kuliko ni viumbe wote katika ulimwengu. Kamuomba Mungu na Mungu kamkubalia. Wewe una maasi gani yanayokutia hofu kwamba Mungu atakukubalia dua yako mpaka ifike wakati unamwambia Mungu, ninaona kama sitakubaliwa kwa jambo nililolifanya juzi na jana, hapa mimi wala nisimuombe Mungu, napoteza muda. Muombe Mwenyezi Mungu, ila tu usiwe na haraka, usiwe na haraka, muombe lakini. Na haya ndio anayasema Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi ta'ala alayhi, Anasema la yamna'anna ahadukum ad-du'a lima tara min nafsihi min at-taqsir. Asizuie mtu mmoja, asijizuie mtu, asiogope mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, lima yara min nafsihi min at-taqsir, kwa sababu ya maasi aliyoyafanya katika nafsi yake. Imefika wakati umetingwa, mrejee Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, nimekukosea katika hili na hili, ya Rab, nimefanya makosa haya na haya, nisamee madhambi yangu, nihurumie, na nakuomba ya Rab uniondoshee janga hili. Si ndio ufunguo istighfar? Ndio ufunguo katika dua. Unapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anza kwanza kutanguliza istighfar. Kwanza lete istighfar, sema astaghfirullah idadi unayoiweza, sema idadi unayoiweza, mwambie Mwenyezi Mungu astaghfirullah, astaghfiruka ya Rab, astaghfiruka ya Rab wa atubu ilaik. Sema maneno hayo mara 1000. Kisha baada ya hapo msalie Mtume mara 1000. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu unachokihitaji. Mwenyezi Mungu atakujibu maombi yako, atakujibu. Maasi uliyoyafanya juzi na majuzi, mwezi uliopita na mwaka uliopita, yakumbuke kwa maana ya kujutia tu, yakumbuke kwa maana ya kumuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, kwa maana ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu maasi hayo yasicheleweshe kujibiwa maombi yako. Ya Rab, nakuomba ya Rab, pamoja na makosa nilionayo, mapungufu nilionayo, hakika mimi ni mja dhaifu, sheitani amenitangulia katika hili na hili, ya Rabbi, nikakuasi. Nakuomba ya Rabbi unisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ya Rabbi, ya Rabbi, mja wako mimi nimetingwa na jambo hili. Ongea tu shehe, kwa Kiswahili ongea, mwambie Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atajibu dua yako kwa sharti la tastajil, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka tu basi umejiondoa katika orodha ya watakaojibiwa maombi yao, umejiondoa. Sema istighfar idadi unayoiweza, lakini ukiweza kufanya mara 1000 vizuri zaidi. Ukiweza kumswalia Mtume mara 1000 vizuri zaidi. Kwa sababu Mtume mwenyewe anasema ukimswalia yeye kwa wingi, tuqda hajatuk, mahitaji yako yatatimizwa. Tuqda hajatuk, mahitaji yako yatatimizwa, kwamba Mwenyezi Mungu atakutatulia matatizo yako. Na hadithi sahihi. Kwa hiyo msalie Mtume kwa idadi unayoweza, fanya istighfari kwa idadi unayoweza, kisha mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akumalizie yale yanayokusumbua katika maisha yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuyatenda yale ambayo tunayasoma na kuyajua katika darsa hizi. Wa an Abi Umamata radhiyallahu ta'ala anhu qala qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu du'a asma' qala sallallahu alayhi wasallam jawfa al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna ya kumuomba Allah. Nyakati zipi ambazo mwanadamu dua yake inajibiwa kwa haraka zaidi? Masahaba walimuuliza hivyo Mtume, ayu duai asma, ewe Mtume, dua gani inasikika zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yani mazingira yepi ambayo mimi nikimuomba Mwenyezi Mungu Allah ananisikia zaidi? Kwa maana Kukubaliwa dua hiyo ni kwa haraka zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja nyakati mbili, akataja nyakati mbili, jawfa al-laili al-akhir, katikati ya usiku mkubwa, saa 8 usiku. Amka saa 8 usiku, amka, chukua udhu wako, elekea kibla, swali rakaa mbili, kisha baada ya hapo kaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu wa aliha alaihi, rudia sana, mbembeleze sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rab, rudia hilo neno hata mara 100, hata mara 500. Ya Rab, mimi mke wangu ya Rabbi anaumwa, ya Rabbi muondolee maradhi haya, ya Rabbi mke wangu mimi, mke wangu huyu mgonjwa sana, ana shida hizi, ya Rabbi muondoshee, ya Rabbi mimi sina mahala pengine pa kupata msaada isipokuwa kwako, hakuna mwingine wa kuweza kumsaidia mja huyu isipokuwa wewe, na kuomba ya Rabbi mke wangu anaumwa. Rudia hilo neno, ndio ilhah, kariri hilo neno mara kadhaa wa kadhaa, idadi utakayoweza. Umeweza kuzungumza mara masaa mawili, umeweza kulizungumza hilo jambo masaa matatu, zungumza tu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawfa al-layl al-akhir, usiku mkubwa, katikati ya usiku mkubwa, muombe Mwenyezi Mungu kwa utaratibu tuliosema. Fanya istighfar, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sali, kisha mwelekee Mwenyezi Mungu kwa dua. Wakati huu Mtume anasema ad-du'a asma ila Allah, dua inasikika zaidi, inapokewa kwa haraka zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dubura as-salawati al-maktubat, kila baada ya swala za fardhu, kila baada ya swala za fardhu. Umeshamaliza kuswali fardhu, mwelekee Mwenyezi Mungu, muombe, ongea na Mwenyezi Mungu, maliza nusu saa bil ilhah, kwa kurudia rudia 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 sana hayo maombi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali katika nyakati hizi. Lakini sisi ukimaliza tu jambo lako, ukimaliza tu kuswali huyo, yani kama vile wewe mambo yako supa, kumbe unanuka madeni, maskini ya Mungu. So unakimbilia nini huko nje? Kwanza muombe Mungu hapa, sawa eh? Muombe Mwenyezi Mungu. Kuna mara moja barabarani huko ulikutana na maombaomba hao. Mzee, hali ngumu sana bwana, naomba unisaidie bwana. Akaambia, mimi mwenyewe sina pia. Sasa kama una sukai hapa tuombe wote. Mbona unatembea sasa? Kama huna kaa tuombe wote basi. Kipaji hiko sina shekhe. Hiko kipaji hiko. Hiko mimi sina kipaji hiko. Tumeelewana? Sasa ndo sisi tunavyoishi. Yaani we huna mambo yako magumu, alafu unajidai mbabe eti hutaki kumwomba Mungu akupe. Ukimaliza kuswali tuna huyo mbio. Shekhe, kaa basi umuombe Mungu. Huko unakokimbilia huko mambo yanaweza kawa vile vile tu magumu. Kaa hapo mwambie Mwenyezi Mungu, mimi sina, naomba unisaidie, nishazunguka misele, nimepiga misele kote mpaka saa hizi saa 10 ya Rabbi, ila la salama hii. Maana kama ni mpira hii zile dakika za nyongeza zile 5, kama ni 6, itokee tu upendo wa referee zimefika 6, akakuongezea na 2 nyingine 3, zikafika 9, ukabahatika kwenye dakika ya 9 watu wakaanza kupigana. Hiyo ni bahati, sawa eh? Kwa hiyo imeshafika saa, kaa naambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huu muda huu nikitoka hapa maanake magharibi, tumia nusu saa, ongea na Mungu, mwambie ya Rabbi, jua hili linazama hili, Hali bado haijakaa vizuri nyumbani, watoto sijui watakulaje. Naomba basi kama yalipita masaa 10 bila kupata chochote, ya Rabbi, huu muda uliobakia mdogo, naomba unijalie nipate kitu. Sawa eh? Mwambie Mwenyezi Mungu, mbembeleze, tumia muda. Mtume akasema hii ni fursa, usiipoteze. Dubura kulli salawati maktubat, kila baada ya swala za fardhi pata muda nusu saa, ongea na Mungu, mwambie. Allah atafungua tu. Wakati mwingine hizi shida hizi tunazitaka wenyewe kwa kujifanya majasiri na wababe sana, tunamtunishia Mungu misuli na Allah anasema haya, nenda sasa kajaribu. Hivyo hivyo unaenda unadunda unarudi tena, alafu unajilea unasahau. Muislamu wewe unayesali fursa baada ya kila sala mwelekee Mwenyezi Mungu. Mtume anasema dua zinakubaliwa zaidi wakati huu. Allah atujalie inshallah. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Sayyidina Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala ma 'ala al-ardi muslim yad'u Allah ta'ala bid'wa illa atahu Allah iyyaha aw sarafa anhu min as-su'i mithlaha ma lam yad'u biithmin aw qati'ati rahim. Faqala rajulun min al-qawm idha nukthira ya Rasul Allah, qala sallallahu alayhi wasallam Allahu akthar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatufundisha namna ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anatueleza katika hii hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ala al-ardi muslim, hakuna katika ardhi hii, juu ya ardhi hii Muislamu yoyote, yad'u Allah ta'ala, atakayenyanyua mikono yake kumwomba Allah mtukufu, illa atahu Allahu iyaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa iko anachokiomba. Hii aina ya kwanza. Kukubaliwa dua kuko aina tatu. Aina ya kwanza, illa atahu Allahu iyaha, Mwenyezi Mungu atampa iko anachokihitaji. Hatua ya pili, au sarafa anhu minasui mithliha, au Mwenyezi Mungu atamuondoshea ubaya mfano wa manufaa anayoyaomba. Hii pia ni aina ya pili ya kujibu dua. Wewe umemwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate jumba kubwa la ghorofa. Ha? Mwenyezi Mungu anaweza akakukubalia dua yako, mpango unaokimbizana nao ukatiki, ukajikuta umepata mzigo wa kutosha kujenga jumba la ghorofa, ndio unalomuomba Allah. Au Mwenyezi Mungu anaweza akakubadilishia, akakuondoshea, sarafa anhu sua mithliha, Mwenyezi Mungu akakuondoshea ovu, jambo baya lililokuwa kubwa mfano wa manufaa ya kile unachokiomba. Unaomba jumba kubwa, sawa eh? Mwenyezi Mungu hakupi jumba, lakini katika orodha ya Mwenyezi Mungu huu mwaka ilikuwa yale maradhi ya ini ndio yaonekane. Tumeelewana? Yale maradhi ya ini ilikuwa ndio yadhihiri, lakini kwa kuwa umemwomba Mwenyezi Mungu sana na umemwomba Mwenyezi Mungu akupe jumba kubwa la ghorofa, Allah anaenda kukuondoshea haya maradhi, anafuta ule ugonjwa wa maradhi ya ini. Tunajua ini eh? Kuna kusafishwa damu, si ndio? Kila wiki mara mbili mara tatu, na kila mara moja shilingi laki ngapi? Sheikh? Figo. Maradhi ya figo Mwenyezi Mungu akaamua kukuondoshea. Unatakiwa kila wiki ukasafishwe mara tatu mara nne kwa wiki, na kila mara moja 400,000 takriban. Ha?
Ukiambiwa mara tatu, maana yake kila wiki 1,200,000 kwa wiki, kwa mwezi almost karibuni milioni 5. Mwaka ukiumwa miaka mitatu, huo ugonjwa ukidumu nao miaka mitatu, umejenga gorofa shekhe. Mwenyezi Mungu anaenda na kuondoshea lile janga kwa ukubwa wa dua uliyoiomba kwa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa kitu ulichokihitaji kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakuletea, anakuondoshea janga lenye uzito mfano wa kile kikubwa ulichokiomba kwa dua yako. Ma lam yada biithmi, muda kuwa hakuomba dhambi au qati'ati rahim, au hakuomba kukatwa udugu. Faqala rajulun min alqaum, akasema mtu mmoja katika masahaba wa Mtume kumwambia Mtume, ya Rasulullah, idha nukthir, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama mambo yenyewe ni hivyo, basi tufanye wingi wa kumwomba dua Mwenyezi Mungu. Maanake kama usipopewa lile kubwa unalolihitaji, Allah anakuondoshea janga kubwa lililokuwa linakuelekea. Kama mambo ni haya, basi tufanye wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume naye akasema Allahu akthar ataan, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa vitu. Kadiri utakavyofanya wingi wa kutoa, wa kuomba, ndivyo Allah naye anafanya wingi wa kukupa vitu. Muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sawa? Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Hadithi ya mwisho katika huu mlango ni hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ananukuu hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Duaul Karb, hadithi inayoelezea dua ya majanga mazito. Wengine wanachuoni wanasema dua hii inamsaidia sana mtu wakati wa ishaat, kiona taarifa mbaya, kusambaziwa uzushi. Na watu wakati mwingine wanakuzushia jambo, inawezekana jambo hilo liko mahakamani, lakini ni uzushi, ndio uko mahakamani, lakini sawa. Wakati mwingine watu kuna hali tu ya kutaka kudhalilishana, kuharibiana sifa. Inawezekana ukaambiwa hapa msikitini, yule bwana msimuone vile bwana, kumbe lile nyumba la ghorofa lile alilolijenga, alitoka Mwarabu huko bwana, kumbe alisema ujengwe msikiti wa ghorofa 4, yeye kajenga nyumba yake ya kukaa. Sawa. Kumbe maskini ya Mungu umeenda tukutembelea ndugu zako, umeenda na hiyo nimeiona mimi, nimeiona hiyo. Kuna mtu alipata safari tu ya kawaida, kaenda kuwatembelea jamaa zake Omani. Kufika kule Omani akawaambia, bwana, kuna hiki kule kwetu kule. Mtu alikuwa na bajeti yake ndogo. Bwana, kuna msikiti pale mtaani kwetu. Kiasi gani sasa? Pigwa bajeti kama milioni 30 40 hivi, natosha kuukarabati ule msikiti. Kaja kaukarabati msikiti, umejengwa vizuri tu, lakini wa chini. Ana mambo yake, akajenga na nyumba yake pembeni. Alipewa hela ya kujenga gorofa lile, gorofa letu lile, lile letu lile Waislamu. Uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua, la ilaha illa Allahul halimul karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil karim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawat wa rabbil ard wa rabbil arshil karim. Soma dua hii, minong'ono yote hii ya batil inakufa. Kesi zote zile za kutengeneza tengeneza, kesi zote zinakufa. Na hakika katika mambo haya ya kisiasa siasa, mimi Nilifanya siasa niligombea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, nikashindwa, nikashinda, nikapelekwa mahakamani. Shehe, bila kuwa na mtu, kesi hizi bwana wanashinda hawa, mahakama zao, mawakili wao, kila kitu chao. Kaambia ikiwa sisi hatujafanya hiko wanachokisema hawawezi kushinda. Uradi kwa ni huu tu, uradi ni huu tu. Nikashinda kesi 2015, nikashinda kwenye udiwani, nikapelekwa tena mahakamani. Shehe, tafuta mtaalamu. Naambia hamna mtaalamu bwana, mtaalamu Mungu tu. Sasa tunafanya ngaambia niacheni tu, tumuombe tu Mungu, dua hii tu. Ndio maana hii dua hii hata mtu akinamsha saa 8 usiku, la ilaha illa Allah al-halim karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati rabbil ardi rabbil arshil karim. Rudia mara kadhaa wa kadhaa, idadi utakayoiweza. Mwenyezi Mungu anamaliza kila kitu. Unaenda mahakamani kwenye hizi kesi hizi, unaenda mahakamani, wakili yule wa serikali ndio anaosimamia zile kesi za uchaguzi, ndiye ndo anakuwa rafiki yako mkubwa. Hakimu mwenyewe rafiki yako mkubwa, kipenzi kabisa. Kashawapa hela wale. Kuna mtu amekabadilisha mawakili wawili, kila wakili anamwona kama rafiki yangu sana. Kwa ngai itakuwa kashampa hela yule, anambadilisha, anaweka wakili mwingine, yule kanunuliwa na Kwangaya. Kesi ninavyoiona ona yule kasha. Hapana, hii dua tu. Dua hii akiisoma mtu, Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni katika watawala waliokuwa wauaji sana, wauaji wakubwa. Akaagiza akamatwe ya Hasan al-Basri apelekwe kwake. Hajjaji wakati anaagiza akamatwe Al-Hasan al-Basri, alishaamua kwamba akija hapa namkata kichwa chake. Sema siku aliyokamatwa akawekwa ndani mahabusu, anasema usiku ule wote sikulala, nikawa ninasema dua hii tu, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati rabbil ardi rabbil arshil karim. Anasema asubuhi, falamma bu'ithtu ilayhi, nilipopelekwa sasa mbele ya huyu bwana kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, Hajjaji anamwambia wallahi ma ba'athtu ilaika illa kuntu uridu an aqtulak, mimi nilipoagiza uletwe hapa sikuwa na lengo lolote isipokuwa nitaka nikuue. Walakin sirta alana ahabba nnasi ilayya, lakini sasa hivi naona umekuwa ndo ninayekupenda sana, yani hapa nimebadilika, naona wewe ni mtu mwema mzuri sana, mtu usiyekuwa na shida kabisa, tena ni kipenzi, yani nakupenda, ni mtu safi tu. Fasalni hajatik, hebu sasa niambie wewe una shida gani nikupatie mambo yako yanayokusumbua sumbua nikumalizie malizie. Akaambia mimi ninachokihitaji uniache tu nirudi kule kazi mitaani nifanye kazi ya Mungu. Akaachiwa. Sema hamna kilichonisaidia isipokuwa uradi huu. Tumeelewana eh? Mmoja katika matabi'i anaitwa Abu Bakar Razi, mwanachuoni mkubwa katika wapokezi wa hadithi, anasema alienda katika mji wa Asbahan. Alipofika kwa ajili ya uandishi wa hadithi na upokeaji wa hadithi, akamkuta mmoja kati ya wanachuoni wakubwa anaitwa Abu Bakar bin Ali, ambaye ni mufti katika eneo la Asbahan. Anasema nikamkuta yule bwana kawekwa kizuizini kwa amri ya sultani. Akashtuka, vipi? Anasema huyo yuko ndani na inawezekana kama sio kesho, kesho kutwa, hii wiki haitaisha, anaweza kuhukumiwa kuchinjwa. Anasema Abu Bakar Razi, usiku nilipokuwa nimelala nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam Nikamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Jibril an yaminihi yuharrik shafataihi bidhikri, pembeni ya Mtume nikamwona malaika Jibril ulimi wake ukicheza cheza kwa dua. Mtume akamwambia Abubakar Razi, anamwambia kamwambie Abubakar bin Ali asome dua hii, Mwenyezi Mungu atamfariji. Alipoamka tu yule bwana akaomba fursa ya kwenda kuonana naye, akamwambia jana nimemwona Mtume usiku kaniambia soma maneno haya. Yule bwana akayasema yale maneno akayakariri, wala yukarrir kathiran, na wala hakuyasema sana, isipokuwa siku ya pili, waqad ukhrija min as-sijn, ikatoka amri ya sultani kwamba huyu mtu aachwe huru, hana kosa, mwacheni atoke. Sawa eh? Hii ndio hadithi inayotumalizia mlango huu, ni hadithi ya Abdallah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda al-karb, kwamba Mtume alikuwa akisema wakati wa matatizo, la ilaha illa Allahul halimul azim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati wa rabbil ard wa rabbil arshil karim. Muttafaqun alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.